Shalom mwana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Karibu katika dakika 5 tu za yaliyojiri kutoka katika jarida la Sonship Spirit, familia ya Soteria pamoja na huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Tunakuletea kwako habari mbalimbali na nukuu kutoka pia katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ya wana wa Mungu na watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Karibu sana, ungana nasi katika hizi dakika 5. Ninaamini kuna jambo utajifunza, utatembea nalo wiki hii yote. Tukianza na Jumatatu kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, uweponi mwa Aba Baba, kabla ya kazi kamilifu ya msalaba na ujio wa Bwana harusi Yesu Kristo. Kufunga na kuomba ilikuwa ni majira na nyakati ya maombolezo, majira na nyakati ya kujitaabisha na kutafuta uso wa Bwana. Lakini leo hii kwetu sisi wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba, kufunga na kuomba sio muda wa huzuni, bali ni sherehe na shangwe kuu, kwa sababu sisi tunaye Bwana harusi pamoja nasi. Unaweza kurejea pia kutoka katika Mathayo 9 mstari wa 14 mpaka 15. Jumanne kunasemaje huko?
Kutoka Jumanne tunazo shuhuda na shuhuda za Bwana ambao ni urithi wetu. Zaburi 119 111.
Naam.
Ambapo hapa tunao ushuhuda kutoka kwa mwana wa Mungu mmoja na nitausoma kama ulivyoandikwa.
Naam.
Shalom kuhani wa Mungu, watu mliojawa na shangwe kuu ya Mungu Baba. Hakika huu mwaka umekuwa wa shangwe kuu kwangu na hakika Mungu ameufanya kuwa hivyo kwangu. Nami ninamshukuru mno Mungu Baba. Ninamshukuru Mungu Baba kwa jinsi ambavyo amenihudumia Januari hii, hasa katika maeneo mawili ambayo yalikuwa yakiniwazisha sana, ada pamoja na kodi ya nyumba.
Naam.
Bwana aliniwezesha kulipa ada kupitia vyanzo vya mapato alivyonipatia, na ililokuja suala la kodi, wakati nimewaza kufanya kama ilivyo kawaida miaka mingi, yani kwenda kukopa kwa bosi wangu, kumbe Mungu Baba alikuwa amekusudia mazuri zaidi. Kwani namshukuru Mungu kwani Bwana alimtumia bosi wangu kunipatia pesa ya kodi pasipo kunikopesha, pamoja na kwamba mimi nilimwendea kwa malengo ya kukopa. Ninamshukuru Bwana pia kwa ajili ya kuliweka swala la kiwanja ambayo lilikuwa lina changamoto katika ulipaji. Bwana amenilipia ardhi, Bwana ameninunulia kiwanja na hakuna aliyeweza kutapeli.
Amina.
Amen.
Pia ukiangalia hata tukisogea Jumatano, kutokana na ufahamu ulioijaza taifa la Mungu kutoka kijiweni na Roho Mtakatifu, Baba anasema, nitanukuu kama ilivyo katika jarida la Sonship, ujumbe wa ufalme wa Mungu tulionao ndio uhai wetu na uhai wa vitu vyote ambavyo Mungu Baba ametupatia ndani ya ufalme wake. Kwa kusoma na kujifunza zaidi unaweza ukarejea Yeremia 1 mstari wa 9 mpaka wa 10 na Yoshua 1:8, na Roho Mtakatifu atazidi kukufundisha zaidi. Tupate kutoka Alhamisi.
Alhamis sasa tunaye Mtume Neila Tony ambaye na somo lake la kufanywa upya kwa ufahamu wetu kama wana ndani ya ufalme wa Mungu.
Naam. Linafundishwa wapi hili?
Inafundishwa ndani ya madhabahu ya Soteria.
Naam.
Yes, kufanywa upya ni kinukuu kama ilivyoandikwa, kufanywa upya nia zetu ni maisha yetu ya kila siku, na kupitia neno, maombi na ushirika wa Roho Mtakatifu tunaendelea kuthibitishwa katika asili yetu na mamlaka tulionayo ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa maelezo zaidi unaweza kupata katika Yohana 16 mstari wa 33.
Naam.
Tuangalie sasa Ijumaa kuna nini?
Kupitia madhabahu ya familia ya Soteria, kupitia mtume wa Kristo Wilbert Maridadi kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Somo ni maana ninajua mawazo ninayowawazia kutoka Yeremia 29 mstari wa 11.
Ndio.
Nitanukuu. Ujumbe wa ujio wa mara ya pili wa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ni habari njema za maisha yetu sisi wana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu na miaka 1000 ijayo pamoja na Kristo Yesu.
Ndio.
Ujumbe wa ujio wa mara ya pili wa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ni habari njema za udhihirisho wa siri ya ubwana na ufalme wa Kristo na namna ambavyo sisi wana wa Mungu tumefanana naye. Kujifunza zaidi unaweza ukapita katika kitabu cha Yohane, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, na Roho Mtakatifu atazidi kukufundisha zaidi.
Ndio.
Na kwa kufunga wiki haikuwa haba, tupate ya Jumamosi.
Jumamosi kutoka katika ukurasa wa Instagram ya huduma ya Phaneroo, yapo haya yaliyojiri.
Naam. Naam.
Muda unaotumia kukaa uweponi mwa Mungu Baba hakukunufaishi wewe mwenyewe tu, bali ni mbegu ambayo matunda yake yanafurahiwa vizazi hata vizazi.
Ndio. Yaani ni urithi wa vizazi.
Ni urithi wa vizazi hata vizazi.
Hapo.
Ndiyo, na kutoka pia kwa mtumishi wa Mungu Andrew Wommack anasema, unampokeaje Roho Mtakatifu?
Ndio.
Ni swali. Je, unamfahamu namna ya kupokea karama hii, zawadi hii kutoka kwa Mungu Baba?
Naam.
Roho wa Mungu yupo ndani yako. Umeona?
Ndio.
Unachotakiwa kufanya ni kuomba.
Kuamini na kupokea. Kwa ni rahisi mno, sawasawa na ile Luka 11:10 mpaka 13.
Amina.
Bwana ametuahidi kwamba tukimuomba kwa imani anatupatia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo sio swala la hisia, ni imani tu.
Amina sana.
Amen.
Ukihitaji kulipata jarida hili la Sonship Spirit TV, unaweza ukalipata katika kurasa za huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Instagram, Facebook, pamoja na pia unaweza ukatutafuta tukakutumia moja kwa moja kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii.
Pete ya Muhuri. Yes. Ndio.
Kwa maoni, ushauri, kujifunza, maswali, karibu sana Sonship Spirit TV, wasiliana na sisi, tutakuunganisha na wana wa Mungu, utaungana pamoja nasi kuzidi kujenga mwili wa Kristo. Karibu sana, na hizo ndo dakika 5 za yaliyojiri TV.
Sonship Spirit Journal.
Ulikuwa na mimi Lilian Kiwone.
Mary Kopwe.